Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillahi alladhi ayyana al-ayna bila ayn wa kayyafa al-kayfa bila kayf la yu'ayyanu bil aynuniyya wa la yukayyafu bil kayfufiyya. Wassalatu wassalamu ala al-hadi al-bashir an-nadhir السراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله آل الله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. Naam, ndugu yangu Muislam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu na ali zake, uhayikum bitahiyati alislam wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa ni siku nyingine tena tukiendelea na bahthi yetu ndani ya hadithu Thaqalain, na tukiwa tumeshaeleza riwaya hii sahihi kabisa iliyopokelewa ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, ndani ya At-Tirmidhi, Jami'u At-Tirmidhi tumeeleza, Sahihu Muslim, na vile vile sasa hivi tutakuja kueleza ndani ya kitabu kilichoandikwa na At-Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Kabir. Anapokea hadith an Zaid bin Arqam qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inni lakum fartun wa innakum wariduna alayya al-hawla. Anasema mwandishi wa Jami'u al-Kabir At-Tabarani, imepokelewa hadithi kutoka kwa Zaid bin Arqam ya kwamba Mtume alisema, rehma na amani ziwe juu yake, kwamba hakika mimi ni mwenye kukuacheni na kuondoka, na hakika nyinyi mtakuja na mtanifikia katika haudhi. Ardhuhu ma baina Sanaa ila Busra, upana wake ni baina ya Sanaa na Busra. Fihi adadu lkawakib min qadhani aldhahbi walfidda, katika hodhi ile kuna vikombe vingi ambavyo vimetengenezwa kwa dhahabu na fedha na silva. Kisha akasema fandhuru kaifa takhlufuni fi thaqalain, angalieni ni namna gani mtakuwa ni wenye kunipatiliza mimi, ni wenye kunifata mimi, ni wenye kunihifadhi mimi katika hivyo vizito viwili ambavyo nakuachieni. Kwa hiyo dhamana ya kuwa na mtume katika hodhi yake ni kuweza kushikamana na vizito viwili ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume aliposema maneno haya, mtu mmoja akawa na shauku ya kufahamu hii dhamana ni nini. Akasema kwa kusimama kumweleza Mtume, ya Rasulallah, wama thaqalan, ewe mjumbe wa Allah, ewe mtume wa Allah, hivyo viwili vizito ni vipi? Asema faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu, al-akbar kitabullah, kikubwa zaidi katika hivyo viwili ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababun tarafuhu biyadillah, ni sababu ambayo upande uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarfuhu biaidikum, na vile vile upande mwingine uko mikononi mwenu. Fatamassaku bih, shikamaneni nacho, shikamaneni na Qur'ani tukufu, kwani unapoisoma Qur'ani tukufu ni khitabu ya Allah kwa mwanadamu, ni kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakueleza na anakuhutubia, anakuwaidhi na anakukumbusha katika yale ambayo watakiwa kuwa nayo, kushikamana nayo, njia gani uifate, yote utayapata ndani ya Qur'ani tukufu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuitengeneza imani ya muumini ikakaa sawa na kutengamaa isipokuwa ni Qur'ani. Fallahu ahya bihi dunya wa ahyana, hakika Mwenyezi Mungu Kwa hiyo Qur'an ameihuisha dunia na akatuhuisha sisi. Huwa shifau lana mimma nukabiduhu, basi Qur'ani ndiyo ponyo yale ambayo tunaugulia, tunayoshtakia. Wa huwa sabilu ila jannati ridwan, na ndiyo njia ya kuweza kutufikisha sisi katika janna maridhawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'an huongoza katika njia iliyokuwa sawa sawa. Basi Mtume atwambia fatamassaku bi, tamassaku bilqurani alkarim, shikamaneni na Qur'ani tukufu. Lan tazalu wala tadhillu, hamtotetereka na wala hamtopotea. Wal asghar itrati, na kidogo ni kizazi changu ambacho chaiambata Qur'an. Wasaltu lahuma dhaka rabbi, na nimemuomba Mwenyezi Mungu hilo kwamba Qur'an na itra visiweze kupambanukana kuachana, viende sambamba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala hilo, na unaelewa kwamba duaul anbiya mustajaba, na dua ya mitume huwa ni yenye kujibiwa. Fala taqdamuhuma fatahliku, wala msivitangulie viwili hivi, msitangulie Qur'ani na wala msikitangulie kizazi changu itra yangu mkaangamia. Wala tuallimuhuma fa innahuma a'lamu minkum, wala msijaribu kuvifundisha viwili hivi, hakika viwili hivi ni vyenye elimu zaidi kuliko nyinyi. Ni katika Al-Mu'jam Al-Kabir ya Al-Hafidh Abi Al-Qasim Sulaiman bin Ahmad At-Tabarani, haqqaqahu wa akhraja ahadithahu Ahmadi Abdul Majid As-Salafi, Daru Ihya At-Turath Al-Arabi, ni chapa ya pili ya mwaka 1984 sawa na mwaka 1404 Hijri, juzu ya 3 safha ya 66, hadithi nambari 2681. Kwa hiyo ndani ya hadithi hii tunaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza kwamba viwili hivi havitoweza kupambanukana. Nukta ambazo tunaweza kufaidika nazo katika hadithi hii, ndugu yangu Muislamu, ni kwamba adamu al-iftiraqi baina al-Qur'ani wal-itra, kwamba Qur'an haitopambanukana, haitokwenda kinyume, haitoachana na kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la pili ni wasfu al-kitabi wal-itra ma'an, ni kuweza kusifia kitabu na itra ya Mtume vikiwa sambamba, kwamba sifa yake ni kuongoza waja na hawatopotea ikiwa watashikamana na kitabu hiki na itra. Nukta ya tatu, inna tamassuka bihima yunji al-insana min al-dhalalati wal-halak, hakika kushikamana na viwili hivi Qur'ani na kizazi cha Mtume, ahli beiti za Mtume, vinamuokoa mwanadamu kutokana na maangamivu. Na tunaelewa nukta ya nne, ahaduhuma akbar wal akhar asghar, kwamba kimoja ni kikubwa zaidi na kingine ni kidogo, lakini vyote vyaenda sambamba. Nimalize kwa kusema Mtume asema Aliyun ma'a al-Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali, Ali yu pamoja na Qur'an na Qur'ani iko pamoja na al-Imamu Ali. Sasa Imamu Ali yuko vipi pamoja na Qur'an? Katika jihati zote sita hazitokuwa sambamba, bali njia sambamba ni Qur'an. La Aliyun yataqaddam ala al-Qur'an wala al-Qur'an yataqaddam ala Ali. Qur'an haimtangulii Ali wala Ali haitangulii Qur'an.
Ali hawi nyuma Qur'ani ikawa mbele, Ali hawi juu Qur'ani ikawa chini, Ali hawi upande huu na Qur'ani ikawa upande huu, bali Qur'ani na Ali ni kitu kimoja, kwa maana al-Imamu Ali wal a'immatul ma'sumin humul Qur'anun natiq, wao ndiyo Qur'ani yenye kuzungumza, na hiki kitabu ambacho kiko mikononi mwako huwa al-Qur'anu samit. Wa bihadha aktafi wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.